Bao 3 kule na hapa imekuja kushinda bao 2. Lakini wanasema hawamuelewi kocha Romain Folz.
Ya, unajua ndo yale yale tunarudi, yani sisi hatuishii sababu. Mechi 9 ambazo Yanga amecheza, mechi za kimashindano, mechi hizi za kirafiki, mabao takriban 21 na kuendelea, 20 na kuendelea, ameruhusu kwa maana kushinda. Yanga wamefunga mabao 21 na something hivi na kuendelea, ama 21 katika mechi 9, sio mabao madogo. Ushindi mechi zote. Wewe unataka nini kingine? Unataka watu wachezeje?
Labda wanataka asinune.
Yani ndo tukirudi kwenye kazi ya mtu, kuna muda inabidi tuheshimu kwamba unajua Watanzania, kama kuna siku nisema Watanzania kila mtu kocha, ila wenye vyeti ni wachache, umeelewa? Wengi wanakosoa aina ya uchezaji, wengi wanakosoa watu wanatakaje. Yanga wanacheza, wanapata ushindi, hakuna mechi ambayo Yanga wamepoteza, na hata yeye mwenyewe analijua hili Romain Folz, ya maneno ashaanza kumfikia. Nimsikia asha kusema kwamba mimi najua anachokizungumza, lakini kumbuka kwenye mchezo wa mpira miguu, mwalimu kuja kuinject mawazo yake kwa wachezaji kwa haraka haraka si rahisi, na mwalimu yoyote mpya anapoingia kwenye timu miezi mitatu ya kwanza anakuwa na kazi kubwa ya kusoma tabia za mchezaji mmoja mmoja. Sisi tunataka kocha kaja leo, timu ibadilike leo, timu ishinde leo, timu ichukue mataji leo. Kwenye football hakuna.
Unajua mashabiki wa Yanga wapunguze mihemko. Wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri. Kuna mabadiliko makubwa sana ya kiufundi, unaona namna ambavyo timu inacheza. Na good thing ni kama ametoka kuzungumza Somba kwamba timu inapata matokeo mazuri. Unajua tatizo linakuja tu kwamba uzuri na ubaya ni mtazamo wa mtu, lakini kwenye mpira timu inayocheza vizuri ni timu ambayo inaweza kuondoka na pointi 3, timu ambayo inaweza kuondoka na ushindi, timu ambayo inaweza ikashinda kikombe.
Sahihi.
Ndio huwa lugha ya uzuri kwenye mpira inazungumzwa. Kwa hiyo as long as timu inaweza ku-outscore opponent na kupata pointi 3, inaweza kushinda mechi, iko kwenye njia nzuri ya kwenda kubeba kikombe, kwa sababu kama unashinda mechi zako it's obvious kwamba utaenda kushinda kikombe.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri watu wapunguze tu mihemko.
Na yeye amesema anasikia kila wanachozungumza kuhusiana
Tayari anajua Kiswahili.
na yeye.
Asante sana coach.
Lakini amekizungumzia kikosi chake kinavyocheza na amesema tumpe muda, baadaye watamuelewa taratibu.
Everyone is entitled and allowed to have an opinion. I have zero problem with that. Everyone is allowed to have his opinion and to express his opinion. My perspective is very simple. It's the second league game. It's a very long season. And I'll be very short. I'm preparing the team to go far in competition where the team didn't go far in the past. It's great to go all the way in national competitions, and that's what we're going to do, and that's what we aim to do. The room for improvement is in other competitions, and that's where I'm preparing the team. So if you see some changes here and there, I know why I'm making those changes. I know where I want the team to go, and I will bring the team to that point. So I think we can all talk in few months and see where we are. And I'm sure that maybe the few people, because I must also say it's a minority, that are having maybe negative comments, and again, I have no problem with that. Maybe when we reach that point, which we will, maybe the talks are going to be different. When we talk about some players' performance, I don't like to speak about individuals during press conferences. If I have something to say to a player, I will go directly to him. I would like to talk about the collective unit. But if you want me to go in a general way, the players need assistance, the player needs confidence, and the players don't.
Na comments zote, watu ambao wako positive na watu ambao wako negative. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maoni. Kwa hiyo huwezi ukawazuia watu kuweza kutoa maoni.
Kutoa maoni yao.
Na yeye anafahamu. Kama ukimsikiza pale mwanzo anasema tuna mechi, tunaenda mechi ya pili tu ya ligi.
Ya ligi.
Kwa hiyo with time timu ita improve. Kwa season mpya ikiwa inaanza inachukua wiki 5-6 hivi timu kuweza kukaa sawa sawa.
Kukaa sawa.
Kwa hiyo itakaa vizuri, lakini timu kubwa zote duniani hata wakati inajitafuta ina pressure kupata point 3, kitu ambacho Young Africa wanafanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo mimi napenda sana namna ambavyo yuko very calm, Namna ambavyo anakwenda uwanjani na kuweza kupata matokeo na kusonga mbele, na nafikiri hicho ndio kikubwa. Kama Yanga amevuka hatua hii akiwa na aggregate ya goli 5-0 kwenye mechi mbili ambazo amezicheza, unataka kitu gani kingine? Kwa hiyo style of play na vitu vingine vitapatikana wakati timu inatembea. Ndio maana unaona kuna mabadiliko pia ya kikosi. Yanga ambayo ilikuwa inaanza msimu uliopita na msimu huu kuna maingizo mapya mawili matatu unayaona sasa, karibu kila mechi anakuwa sehemu ya kikosi na pengine anatengeneza system yake ya wachezaji wake kuweza kucheza, kwa sababu mwalimu anatumia wachezaji kutengeneza system, so system inatengeneza wachezaji.
Yeah.
So with time anaweza akawapa hicho ambacho ni minority, na yeye kasema ni watu wachache ambao bado kama hawaridhishwi na namna ambavyo timu inacheza.
Hawamuelewi.
Lakini kwangu mimi nafikiri anafanya kile ambacho anatakiwa kufanya.
Na amesema hawezi pia kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja, yani individual.
Ni ukubwa mwingine. Kasema akimtaka mchezaji atamfuata. Unajua sisi ni waandishi wa habari na watangazaji, kazi yetu sisi ni kutafuta habari.
Yeah, ni kuhoji.
Kwa hiyo wenzetu hawa wanaandaliwa vizuri, na ndio maana hauwezi ukakutana na kocha yoyote yule wa kigeni ukamuuliza kwenye mechi akaanza, unajua tunamshukuru nane nane, huwa hawana shukrani, huwa wanaenda straight kwenye point kwa sababu wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kuzungumzia mchezo wa mpira wa miguu.
Kesho Yanga pia ina kibarua kizito na Mbeya City. Sasa kocha wa Mbeya City Malale Hamisi amesema kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Yanga wamejipanga kupata ushindi tu na si vinginevyo. Tumsikilize kwanza mwalimu au
Tumsikize Malale 50.
Malale 50. Suma, umekula nini wewe jana?
Pia hatuiangalii kwenye zile mechi ambapo amecheza yeye Yanga, hakucheza na Mbeya City, lakini vile vile hata vile vile sisi tumejipanga zaidi kuikabili Yanga wenye striker nzuri, wenye beki nzuri. Hata sisi Mbeya City timu yetu vile vile nzuri. Ukiangalia tumecheza ni mechi nyingi za kirafiki, tumeruhusu goli chache zaidi, lakini hata vile vile striker wangu tumescore goli 6. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho tumejipanga ni vizuri kuwakabili ni wapinzani wetu Yanga. Ile ukiangalia kwenye mchezo uliopita hatukufungwa goli kwa yani ni Azam walicheza kwa kuipita ngome ni ya Mbeya City. Tumefungwa ni magoli ni ya set piece. Kwa hiyo timu ya Mbeya City sio mbaya, yani kwa kusema yani mchezo uliopita tulipitwa kwa kucheza ni wapinzani wetu. Ni magoli mengi sisi tumefungwa kwenye game ni Azam ni ya set piece tu. Kila siku unapoingia kwenye game tunahitaji ni point 3. Na ndio maana hata mechi iliyopita tulihitaji ni point 3, na ndio maana tuliweka ni washambuliaji wengi. Hata kwenye mechi ya kesho vile vile tu tunaweka ni washambuliaji wengi, ni kwa sababu tunahitaji ni alama 3 basi, hamna jingine hapo.
Malale 50, kocha wa Mbeya City ambao ni ingizo jipya kwa msimu huu, si ndio eh? Baada ya kupanda daraja.
Mimi miongoni mwa makocha ambao wazawa, ukinitajia, ukiacha Morocco, ukiacha Ahmad Ali, huyo kocha
Mkwasa.
kwa sasa unajua ujue Mkwasa muda kidogo sasa hivi sijamwona kwenye hizi club zetu.
Okay, ukiachana kina Mkwasa, kina Mgunda, kulikuwa na Sambade Mwambusi.
Juma Mwambusi, sio
Juma Mwambusi,
Yes.
somebody Suma takutoa humu ndani, anaitwa Juma
umenielewa? Suma leo changamoto eh?
Juma Mwambusi, teacher.
Mwambusi.
Ukiacha hao Ahmad Ali wa JKT, Malale 50, huyu ni kocha mzuri kwa upande wangu, nimemfuatilia akiwa na vilabu kadhaa.
Boli limelala pale.
Nimeitazama Mbeya City, walipocheza na Mtibwa mechi ya kirafiki walipoteza, wakaja kucheza na Azam wakapoteza mabao mawili kwenye ligi, wakapata ushindi dhidi ya Fountain Gate bao moja, wakaja wakapoteza tena na Azam FC mabao mawili, wanaenda kucheza na Yanga. Yeye anakwambia anachotaka ni ushindi, lakini ukiangalia katika mechi za ligi mpaka sasa amefunga bao moja kwenye huu mchezo ambao amepata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate.
So mi naamini sitaki kumpangia kikosi wala majukumu. Pia kuingia kwa tahadhari nayo pia ni muhimu zaidi, kwa sababu unapohitaji ushindi zaidi pia ukumbuke na kulinda. Lakini pia ni mchezo ambao wagonga nyundo Mbeya City watakuwa wapo nyumbani. Mbeya City ile kwa wakati ule ukisikia unaenda kucheza na Mbeya City, jua Mbeya nzima wanaishangilia Mbeya City.
Mbeya City.
Sijui Suma kwa sasa hivi Mbeya City ikoje kwa upande wa mashabiki, lakini utakuwa ni mchezo mzuri. Mimi naamini kwa aina ya ufundishaji wa Malale, Malale anapenda sana matokeo. Itakuwa ni battle ya washambuliaji wa Mbeya City na battle ya madefender wa Yanga.
Okay. Na amesema kama Yanga walicheza na wengine sio?
Sio.